Eva Film Production.
Utanichagulia mwanaume mzuri na tutaenda kwenye usalama.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Vipi hali?
Salamu.
Mimi nilikuwa nakuja nyumbani kwako naona na wewe unakwenda hivi haraka haraka. Vipi mke wangu yupo kwako?
Mke wako ndio alikuwa kwako, alikuwa kwangu baba. Lakini sasa kuna mjukuu wangu alikuwa anaumwa. Kashikwa ile mbaya, kwa hiyo ameamua kumchukua kumpeleka hospitali mwanangu.
Sasa mbona mpigie simu hapatikani?
Hapatikani? Labda simu yake imeisha chaji au itakuwa labda amesahau nyumbani.
Sasa mtu anajua kapeleka mtoto hospitali, alafu tena simu inaisha chaji na kati nyumbani umeme upo. Kwa nini ana vitu vingine unajua vinakera. Sasa sawa basi sio mbaya tuongozane twende wote hospitali.
Sawa kaka, sawa. Tumekwenda wote. Lakini mimi kwanza napitia kwa kaka kwanza. Wewe nenda nyumbani tu kamsubiri.
Sawa basi acha mimi nirudi nyumbani.
Sawa mwanangu, nikamsubiri.
Utakapomuona mwambie mimi namsubiri.
Nikimkuta tu nitamwambia atakuja baba.
Sawa basi poleni sana.
Haya. Asante mwanangu, asante baba.
Haya basi tuongozane twende.
Haya. Oh. Shoga yangu, yaani mpaka sasa bado hujaondoka.
Ni kweli. Kwani shida nini?
Mume wako anakutafuta ndugu yangu. Kwa hiyo anakutafuta ndugu yangu, kwa hiyo fanya ndugu yangu rudi nyumbani. Sitaki lawama mimi kwa mume wako ndugu yangu, eh?
Hebu punguza munkali. Naye mambo ya kufuatana huko imeanza lini?
Yaani mpaka sasa hivi ndugu yangu, shoga yangu nipunguze munkali tena ndugu yangu. Eh? Maana ushalamba sana unataka kuchonga mzinga.
Kabisa.
Eh? Ha, shoga yangu hebu rudi nyumbani ndugu yangu, eh?
Ni kweli. Tatizo ni mume wangu. Yeye anajua wewe ndio umenileta huko.
Usiache mbachia mwanangu kwa msala wa kitabu. Ingawa hata hajui. Fanya haraka urudi kwa mume wako.
Sawa. Kuna vitu vyangu naviweka weka vizuri. Nikitoka hapo nitakuja. Wewe nenda bwana, usiwe na wasi. Shida nini? Una wasiwasi kama unaogea nje?
Unaongea nini shoga yangu?
Unauliza?
Eh?
Bye baadaye.
Haya.
Mke wangu amebadilika. Amebadilika sana. Kwa sababu hata zile haki zangu za msingi kama mume sizipati. Ukimuuliza au nimechoka au kazi leo zilikuwa nyingi, mara nilikuwa nafua. Yaani ni visingizio ambavyo havina msingi. Alafu ni kila siku, sio kama ni mara moja moja. Alafu sasa hivi ameanzisha mchezo, mimi nikitoka na yeye huku nyuma anatoka. Amekuwa na safari nyingi ambazo hazina maana. Kwa mfano leo mimi nimetoka, nikaa nampigia simu masaa mawili tu, napiga simu, simu haipatikani, piga simu, simu haipatikani. Nikaamua kurudi. Yaani sikwenda kazini leo kwa ajili yake, nikaona bora nilifanye ili nimalize. Nauliza nikaambiwa yupo kwa Bikwege. Nikatoka naenda kwa Bikwege nikakutana naye njiani. Yuko hai hai. Namuuliza mama vipi? Oh, huku sijui mjukuu wangu sijui kafanya hivi, mjukuu wangu sijui kafanya hivi. Wako hospitali. Kama nimeambiwa mke wangu yupo kwako, nakuja kumwangalia. Ananiambia mke wako ndo kambeba mjukuu wangu kampeleka hospitali. Nikamuuliza mbona simu yake haipatikani? Labda itakuwa imeisha chaji, mimi ndo naenda huko huko hospitali. Nikamwambia sawa mama, hiyo ni dharura. Basi ngoja na mimi nikusindikize. Ananiambia hapana.
Usiende napitia sijui kwa kaka yangu sijui kwa nani na mimi nikampe taarifa. Mimi nilikubali kwa sababu nimeona kaongea kitu ambacho ni cha ugonjwa. Lakini yule mama alionekana ana wasiwasi. Yaani hajiamini, yaani unaona kabisa macho yake, uso wake, mwenye hofu hofu hofu. Kwa sababu hapa mtaani watu wote wanajua tabia za Bikwege na wanamjua vizuri. Na nimemwambia mpaka shemeji yangu yule dada wa mke wangu. Lakini naamini yule hajashibana na Bikwege kama wewe ulivyoshibana naye. Naamini ujumbe wangu una uwezo wa kumfikishia. Mwambie sitaki mazoea na mke wangu. Sitaki kabisa mzoee mke wangu.
Sawa mwanangu, nimekusikia. Hilo mimi nitamwita Bikwege, nitaongea naye, yataisha ya maswala. Kwa kweli si vizuri hivyo vinavyotendeka. Hata mimi sivipendi vile vile.
Ndoa yangu inavurugika. Kweli mke wangu, mke niliomuoa mimi kwa kumlipia mahari, nimemuoa namtegemea, ndio faraja yangu. Ananinyima haki zangu za msingi kama mume. Halafu kila siku kachoka. Kweli kweli. Ndoa hiyo kweli mama.
Sawa baba, nimekuelewa. Nitamwita yule bibi, nitaongea naye, yataisha.
Mimi nashukuru mamangu. Kama umenielewa na utalifanyia kazi.
Kuelewa kabisa.
Mimi nashukuru. Umesikia mamangu? Kiukweli mimi nimeghadhibika. Inaniuma kama mwanaume. Nimemwambia dada, lakini naona dada hatekelezi chochote.
Sawa sawa.
Yaani kama vile anamuogopa. Ila wewe na Bibi Kwege ni marafiki.
Sana.
Hata juzi nimepita nikakukuta pale nyumbani kwake.
Ndio.
Naomba mwambie Bikwege tabia ya kumkuadia mke wangu, tabia ya kumuitaita mke wangu pale nyumbani kwake, mimi sitaki.
Nakuelewa sana.
Akae mbali na mke wangu. Sitaki mazoea yake na mke wangu.
Sawa, nimekuelewa mwanangu. Nimekuelewa yote uliyoongea.
Sishindwi kwenda kumfanyia vurugu Bikwege.
Mwanangu acha hayo. Mimi nitayafanyia kazi. Usijali mtoto wangu.
Ndo nakwambia mama.
Usijali.
Mimi naweza nikachukua panga nikaenda nikasalalua salalua pale, yeye nikamkatakata vipande tukapelekana jela. Yeye akaenda monchwari, mimi nikaenda jela. Sijali. Naumia. Naumia na mke wangu.
Sawa, nimekuelewa mtoto wangu.
Haya shoga yangu, nimekuja kusikiliza mwito wako.
Bikwege, nimekuita, nataka nikuulize. Mwanangu kila siku kwa Bikwege, hatulii hapa nyumbani kwa Bikwege. Maana mpaka sasa hivi mtoto kabadilisha nywele minyoo tena huku kote kanyoa kabakisha hapa. Hanithamini na kuthamini wewe.
Bi Maua, yule mimi hata kama nilikuwa rafiki naye, mimi yule sasa na mjukuu wangu. Akipita ananisalimia, ananiamkia. Sasa mimi nitamkatalia? Na hicho kibwenzi kunyoa, wale ni watoto, ni wasichana. Mimi si aka. Sisi kumwambia mimi anyoe vile wakati yule mimi mjukuu wangu, kwa nini nimpoteze?
Bikwege, kwanza nataka nikuulize, wewe una mjukuu gani pale nyumbani kwako?
Hapana, mimi sina mjukuu ila bali na mtoto tu pale nyumbani.
Umemwongopea Musa kama wewe una mjukuu?
Mimi
Na mkewe Musa kamchukua mjukuu wako wewe kampeleka hospitali? Na kwa vyovyote kama umemdanganya Musa hivyo, basi wewe mke Musa umemtafutia bwana, na muda ule ulikuwa unajua mke Musa yuko wapi. Ndio maana ukamdanganya Musa hivyo. Wewe huyo.
nimkuadie mkewe Musa.
Ndio.
Ha? We mama vipi wewe? Hivi nakuuliza wewe, mimi unanichukuliaje? Au jinsi unavyoniona hivi napendeza ndio roho zina nini? Zinawauma. Sisi wanawake tulivyo, ukimwona mwenzako amependeza, kwa nyinyi akina mama roho zinawauma, zinakereketa. Riziki katoa Mungu. Zisiwaume roho. Tafuteni, tafuteni kazi na nyinyi mfanye.
Sikiliza nikwambie, hapa mtaani kote wanakutambua. Leo nimeamua nikuite nikuambie, kazi yako kwa kuwadia watoto wa watu, wake za watu, unavaa vizuri kwa niaba hiyo. Bora hata mimi ninayepika andazi pesa yangu ninapata kihalali kulikoni wewe unaokuadia wenzio unapata pesa haramu.
Riziki mafungu 7 Kama nyinyi mna moja, mimi ni ya chini ya kwangu 7 ninayo. Nafikiri umenielewa Bi Maua.
Hayo mafungu saba unayopata sio mafungu saba ya halali. Na ukweli lazima nikueleze, Nikwambie japo ukweli unauma. Ukajirekebisha tabia yako hiyo. Kaa ukijua hivi we mtu mzima alafu uitwe mtu mzima kuwadi hapa mtaani. Hivi utajisikiaje? Wewe hujui uchungu wa mtoto na wakati una mtoto tukuweke kwenye fungu gani?
Ina maana Bi Maua, we umeniita hapa kuja kunikebei, kuja kunisema au kuja kunambia nini?
Vyovyote utakavyofikiria, lakini mimi leo nimekuita hapa nikuambie ukweli. Kama wanakuogopa hao wanakuteta huko wanapata dhambi. Mimi sitaki dhambi ya kuteta, ninakupa ukweli.
Bi Maua, naomba usiniharibie siku yangu kwa siku ya leo. Na kama huna la kusema, nenda sokoni kapige kelele kama chizi.
Mara nyingi ukweli unauma. Wewe ndio unaharibu mtaani hapa watoto wetu.
Pumbavu wewe.
Lazima nikupe ukweli nikwambie, ujirekebishe mtu mzima wewe.
Naomba simu yako. Nipe simu yako. Kwa nini ulizima simu?
Ilikuwa haina chaji.
Hii chaji imepatikana wapi? Umechaji saa ngapi? Alafu hii simu silikaa kwenye chaji usiku kucha. Mimi si ndo niliweka kwenye chaji.
Nimeikuta tu inazima na kuwaka yenyewe, sijajua nini tatizo.
Na ulikwenda wapi? Eh?
Sikuwa mbali na hapa mume wangu.
Hukuwa mbali na hapo, ulikuwa wapi?
Sio mbali.
Ulikwenda wapi? Usiniambie sio mbali, ulikwenda wapi?
Nilikuwa maeneo ya hapa hapa.
Siaba. Usiniletee mambo ya ajabu. Usiniletee mambo yako ya ajabu ajabu. Umenielewa? Nimeondoka hapa nyumbani masaa mawili tu, umezima simu. Eh? Narudi nyumbani haupo, ulikwenda wapi?
Mume wangu nakwambia sijaenda mbali.
Sawa, hujaenda mbali, ulikuwa wapi? Hukwenda mbali, ulikokuwa ni wapi? Tangu saa 5 narudi hapa mpaka saa 10 wewe ndio unarudi. Huko mbali ambako hujaenda wewe ni wapi? Siaba, usinitanie. Usinitanie. Yaani macho yako tu yanaonekana kuna usaliti, usaliti unaendelea katika moyo wako. Yaani unaonekana kabisa wewe ni msaliti.
Mume wangu nimekuelewa, sirudii tena.
Una siku ngapi hapa ndani hujanipa haki zako za msingi? Eh? Una siku ngapi hapa ndani mimi hujanipa haki zangu za msingi? Unategemea napata wapi? Eh? Yaani ukikurupuka asubuhi kwa Bikweji, ukikurupuka asubuhi mtaani. Una matatizo gani wewe? Mimi nimekukosea nini? Nini ambacho upati hapa ndani? Eh? Yaani umekaa kiusaliti, usaliti, usaliti, usaliti. Kwa nini? Kwa nini Siaba? Kwa mimi mjinga kukupenda.
Kweli mume wangu nakuahidi sirudii tena.
Urudi tena kufanya nini?
Kuzurura utakuwa unanikuta humu ndani.
Kwa hiyo unataka nikusamehe, si ndio? Hem, niambie kosa lako ili nikusamehe. Niambie kosa lako. Nikusamehe kosa gani?
Msamehe mume wangu.
Sikiliza nikwambie. Kamwe siwezi kuvumilia ujinga unaofanya. Mimi ni mwanaume, ni binadamu, nina moyo wa nyama, ninapenda, ninajua kupenda. Umeelewa? Hayo unaojifanyia wewe yana mwisho. Yana mwisho. Itafikia wakati mimi nitashindwa kuvumilia kama mwanadamu. Nikishindwa kuvumilia madhara yake yanakuja kuwa makubwa. Sasa huo ujinga unaofanya, nikija kubaini kama unanisaliti Siaba, nikija kubaini, kumbuka utabeba dhambi za vifo hivi. Utabeba dhambi za vifo vitatu. Sitoweza kupata mke kama wewe niliyekupenda. Sitoweza kumpenda mwanamke mwingine kama wewe nilivyokupenda. Nitakuondoa wewe duniani, nitamuondoa huyo mjinga mwenzako mnaosaliti wote, na vile vile sitaona kama kuna umuhimu wa mimi tena kuishi. Utabeba dhambi tatu. Endelea.
Kweli mume wangu msamehe.
Endelea. Wala huna haja ya kunipigia magoti. Ila jiandae kwa hilo. Ikitokea tu nimegundua unanisaliti, nikakugundua, sitokuacha wewe, sitomwacha huyo msaliti mwenzio, tutaondoka pamoja duniani. Alafu hizo dhambi wewe utazibeba.
Tunu, kama nilivyokuambia, Bi Maua yani kanitukana, kanitukana, kanichamba, kanichamba Tunu. Yaani kunitukana mimi hata na wewe pia kukutukana. Eh? Umekosa gani? Una matatizo gani wewe mpaka kuchambe na wewe? Yule mtu mzima ovyo, eh?
Yaani haki ya Mungu na mtume tu dada, yani yule bibi yule mtu mzima ovyo, mimi namshangaa kwa nini nakuchambia kiasi kama hicho na wewe pia eh?
Kanitukana mimi?
Wewe nakwambia kutukana. Nakwambia eti wewe unajiuza, eh? Mtu mzima ovyo yule nakwambia eti wewe unajiuza.
Bikwege tulia. Sikanitukana mimi?
Tena vibaya mno kakumaliza kila kitu ninavyokuambia.
Nakwambia hivi. Acha nikamuonyeshe. Si anajua kutukana. Nitaenda kumuonyesha mimi ni nani.
Hey, bibi ana wivu. Safi.
Shemeji.
Kiukweli anayofanya ndugu yako mimi yananiuma sana. Yananiuma. Katika maisha yangu sikutegemea kama siku moja mke wangu anaweza akafanya vitu kama anavyofanya. Mke wangu mimi wa ndoa niliyemuoa kwa maana ya kunipa faraja mimi moyo wangu. Leo kutwa nzima hakuwepo nyumbani. Kazima simu kuanzia saa 3 asubuhi. Saa 5 mimi nafika hapa nyumbani, yeye hayupo. Amerudi hapa saa 9, sijui saa 9:30. Namuuliza ulikuwa wapi? Nilikuwa hapa. Ulikuwa wapi? Nilikuwa hapa. Tuna wiki hizi 2 mpaka 3. Humu ndani sijai kupata unyonga. Sijawahi kupata haki yangu ya msingi kama mume. Anaipata wapi yeye? Anamaliza wapi shida zake? Kila ukimuuliza wewe nimechoka, wewe nimechoka, analala kama pono, hajitambui. Na shemeji, mimi mke wangu namfahamu vizuri ujue. Vizuri sana namfahamu. Akichoka kwa kazi za kawaida za nyumbani najua. Akichoka kwa sababu za shughuli za kifamilia najua. Anaonekana kabisa kuna kitu tofauti kafanya ambacho anastahili kufanya na mume wake. Na ndio maana anakuwa na michoko ya namna hii. Mke wangu namjua vizuri, namjua vilivyo. Ananisaliti. Mke wangu ananisaliti. Sijapata tu thibitisho kamili, ila nina imani kubwa ananisaliti. Na siwezi kuvumilia hayo. Mimi ni binadamu, nina moyo, nina moyo inaniuma pia. Yeye anakurupuka asubuhi, sijui kwa yule bibi, sijui Bikwege, anakurupuka asubuhi mitaani, inamsaidia nini? Amerudi hapa jioni, macho yake uongo uongo uongo, yamekaa usaliti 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 usaliti. Naenda kumtafuta kwa yule bibi, nakutana na yule bibi njiani, eti mke wako kampeleka mjukuu wangu hospitali, sijui mjukuu wangu ameugua ghafla, sijui mjukuu wangu amefanyaje. Yule bibi mwenyewe anaonekana ni muongo muongo, anatetemeka mwili mzima. Mke wangu anashirikiana na watu pembeni kunisaliti. Wewe unadhani mimi huko mtaani nikipita naonekanaje? Napita barabarani mwenyewe natamba, ya, yule mke wake anatoka na fulani, mke wake yule anatoka na fulani. Kweli kweli.
Shemeji, unamjua mtu anayesaliti wewe? Unajua neno usaliti ugumu wake?
Sasa unataka kuniambia shemeji mimi naongea kitu ambacho sikijui? Sikiliza nikwambie. Wewe unamtetea ndugu yako, lakini ukweli uliokuwepo, kuna vitendo vya tofauti anafanya.
Sio kwamba namtetea. Unatakiwa uwe na mashahidi. Kama huyu amekusaliti, umfumanie na mashahidi. Sio tu uongee uongee tu shemeji.
Mdogo wako ni msaliti, anaisaliti ndoa yake. Sasa basi, kunakoelekea sitoweza kumvumilia, sitoweza kuishi na mwanamke msaliti. Hii ndoa nitaiua na kila mtu atapata stahiki yake, angalie maisha yake.
Hapana shemeji yangu, usiseme hivi. Si umeniita? Umeniita ili tuyaongee, turekebishe haya makosa. Sasa haya ya talaka yanakujaje?
Yeye ndo anataka talaka, anataka talaka kwa mambo anayoyafanya ni dhahiri anataka talaka. Ukimsaliti ndoa yako maana yake unataka nini? Unataka talaka. Ataipata. Shemeji, unaweza kunipa jibu wewe kwamba yeye alikuwa wapi mchana kutwa?
Sawa, nakubali siwezi kukupa jibu.
Sheria na taratibu za dini zinasemaje? Mwanamke akitoka ndani kwake anatakiwa mwage nani?
Dini nasema mwanamke anapotoka lazima muage mumewe kwanza.
Yeye ananiaga? Shemeji, nisikize nikwambie kitu. Siku zote anayetaka jema hufanya yaliyo mema, anayetaka ubaya hufanya yaliyo mabaya. Umenielewa vizuri? Siwezi kuendelea kuvumilia mimi nasalitiwa. Mwanamke ninayemlisha, ninayemvisha, ninayetatua matatizo yake, Ninamsaidia kwa kujitoa kwa tena wakati mwingine ndugu zangu niliozaliwa nao siwasaidii kama ninavyomsaidia yeye pamoja na ndugu zake. Wewe mwenyewe unajua.
Kwa hiyo unatusimanga.
Sio masimango shemeji, inaniuma. Hata ingekuwa wewe. Hata ingekuwa wewe shemeji. Wewe unakubali kusalitiwa? Wewe mumeo ungekuwa unamsaliti mngekuwa wote mpaka leo? Sema ukweli. Mumeo ungekuwa unamsaliti mngekuwa wote leo? Au wewe mumeo ungekuwa unakusaliti mngekuwa wote?
Shemeji, mimi nimekuelewa.
Usitetee uovu shemeji, usitetee uovu. Sasa nikwambie kitu. Ndugu yako atabeba vifo vya watu hawa watatu. Atabeba kifo cha yule msaliti mwenzie, atabeba kifo chake, na huenda akabeba na kifo changu, kwa sababu sitokubali kuishi bila yeye. Naamini sitoweza, kwa sababu nilimpenda, ninampenda na nitaendelea kumpenda. Hicho ndo kinasababisha kimpe kiburi anifanyie mimi uovu. Nitashindwa.
Ujumbe wako nimeupata.
Ujumbe gani?
Vizuri. Hivi ngoja nikuulize kitu. Hata siku moja ushawahi kunishikia paja langu kwa wanaume? Au labda nishawahi kuja nyumbani kwako nikakwambia twende unisindikize nikachukue vidonge? Nishawahi? Hivi mtu mzima kama wewe unawashwa na kitu gani ukashindwa kukaa nyumbani kwako ukanifuatilia mimi? Unataka nini?
Mbona sikuelewi?
Na uwezo ukanielewa. Kwa sababu upumbavu unaofanya unaujua mwenyewe. Mtu unashindwa kufanya mambo yako mwenyewe nyumbani kwako, unaenda kunitangaza mi kahaba, mi kahaba, mi kahaba inakuhusu? Au na wewe unawashwa nikupeleke huko?
Wewe maneno umeyatoa wapi we mtoto we?
Mtoto uliyemzaa, usiyemzaa mkubwa mwenzio. Tena mimi mwenyewe nimechelewa kidogo tu, huenda ningekuzaa. Nisikilize. Sitaki. Sitaki uyafuatilie maisha yangu. Tena sijawahi kuja kukwambia kitu chochote kinachonihusu mimi. Wewe unanyevuliwa na kitu gani? Unashindwa kufanya mambo, unanyanyuka nyumbani kwako, unaenda nyumbani kwa mtu kwenda kumzungumzia mtoto wa mtu. Kwa kipi? Hivi wewe mama, ndo maana huna watoto wewe. Kama ungekuwa na watoto ungekaa nyumbani kwako ukaongea na watoto wako. Au unataka ujimilikishe mimi niwe mtoto wako? Na tena wapi? Unaweza kunizaa mtoto kama mimi? Siwezi kuwa na mama usiyejielewa kama wewe. Una kazi ya kuvaa masanda tu hapa. Wewe mama mpashikuna wewe. Mtu mzima kisheti usiyekuwa na haya. Unashindwa kutulia nyumbani kwako kufuatilia mambo ya watu. Na wewe unataka. Unataka? Sema nikushirikishe. Huenda mwenzangu hujapata siku nyingi, labda ukiona mimi natoka naenda kufanya mambo yako unaona mimi nafaidi. Tena nisikilize. Mimi leo nimekuja peke yangu. Tena mtu akinichefua kichefuchefu kama wewe, huwa nakuja na kigoma. Sasa nakutahadharisha. Ukirudia nakwambiaje? Nitakuja na kigoma hapa. Vinywaji, maji, chakula utawalipia wewe, mshenzi mkubwa wewe usiyekuwa na haya.
Haya, nimekosa mwanangu. Lo. Watoto wa siku hizi adimu kweli kweli. Wanalamba.
Sihaba.
Hey, dada.
Sihaba, hapa nyumbani kwako nini kinaendelea?
Hapana, sina tatizo lolote na mume wangu.
Hauna tatizo wewe na mumeo?
Sina.
Sasa ngoja nikwambie kitu Sihaba. Mumeo kaniita, nimeongea naye. Kaniambia wewe siku hizi umekuwa Tanganyika nzurule. Ukitoka asubuhi unarudi sijui saa 9 au muda wote unaotaka wewe. Alafu ukiulizwa huna unalojibu. Mara unawasaidia wajukuu wa majirani, sijui kuna kwa Bikwege, mara sijui kwa Bi Maua, mara sijui wajukuu wameanguka umewapeleka hospitali. Alafu haya yote unayoyafanya mumeo umwambii.
Dada, lakini nadhani hayo tumeshayamaliza na mume wangu.
Ungekuwa umeamaliza asingelalamika. Inawezekana umerudia tena, alikuonya ukarudia tena. Mimi nilivyolelewa na wazazi ndivyo na wewe nimekulea hivyo.
Tumekuelekeza kila kitu. Siaba, nini unafanya? Unakosa nini kwa mumeo? Siaba, ndoa sio mchezo. Unachezea ndoa wewe? Wewe hangaika tu. Wewe anayekudanganya ukatafute vitu vya ajabu nje uvilete ndani, akili yako ibadilishe. Kama ni mwanamke, basi kaa ukijua anataka kuingia yeye. Maana mumeo katoa maneno makali, anasema akishindwa talaka.
Mimi dada nipewe taraka. Nirudi nyumbani.
Hicho kitu hata mimi nakipinga. Sitaki wewe upewe hiyo talaka.
Kwanza akinipa hizo taraka hata ziwe tano nazitafuna.
Na maji kunywa, tupoteze ushahidi.
Taraka pili nani hapo? Ndoa zenyewe zilivyokuwa ngumu sasa hivi, eti nipewe taraka nikubali. Yale ilitokea tu dada, lakini nadhani mimi nilikuwa najua imeshaisha.
Sawa. Sasa hebu niambie, wala usinifiche. Usinifiche kitu chochote kwa sababu mimi nipo kwa ajili ya kukusaidia wewe. Unamsaliti mumeo?
Dada, wewe mwenyewe unajua mimi siwezi kukuficha kitu na siwezi kukudanganya chochote. Ila niahidi kwanza utamwambia shemeji yako.
Simwambii.
Kweli?
Simwambii. Niambie tu, ni kweli unatoka nje ya ndoa yako?
Nitakwambia kila kitu.
Niambie sasa.
Karibu Bimogo.
Ndugu yangu, nashukuru. Tena nashukuru sana tu. Bwana, mimi nimekuja nina shida.
Shida gani?
Tena sio shida ya kitoto, shida hasa, tatizo hasa. Unamjua mdogo wangu Siaba. Ndoa yake inatetereka. Sasa nimekuja kwako ili tupate kuitetea hii ndoa isije ikaanguka. Na kwa kuwa ninajua kama wewe na Kwege michezo yenu toka utotoni mko pamoja mpaka ukubwani mkaja mkakutana, najua ili wewe utanisaidia. Hebu nisaidie kwanza, twende kwa Kwege tukaongee naye. Mdogo wangu Maua ataachwa.
Mie huyo
Ndio.
mguu mosi mguu pili hadi kwa Kwege? Hapana, hilo la kwako. Siwezi abadani. Shemeji yako alikuja hapa akanieleza matatizo haya hayo ya ndoa. Nikamwita Bikwege nyumba hii hapa hapa, nikamweleza Bikwege. Bikwege alivyotoka hapa akaenda kule, akaenda kumwambia Tina maneno tofauti na nilokuwa nimeyaongea mimi hapa. Tina akajibeba huko mpaka nyumba hii hapa. Tina akanichamba, akanichamba, hakunibakisha Tina. Na mtoto mdogo yule na ninaweza kumzaa. Mpaka uso wangu ulikuwa mdogo kama kidonge cha pilitoni kwa kunichamba. Leo hii nitoke mimi na wewe hadi kwa Bikwege. Ah, hapo ndugu yangu utanisamehe. Kichwa kitakuwa kidagaa cha mkanganya, kichwa pelege kiamba manye. Siwezi.
Yaani
Utajua mwenyewe kwenda kuyamaliza hayo, sio mie.
sikutegemea ile jambo kwa zito hivi, sikulitegemea. Haya, hebu niambie ndugu yangu, unanishauri nini?
Hili ni tatizo. Sisi tunatetea ndoa, mwenzetu anatetea maslahi yake ya pesa. Lakini nitakupa ushauri. Ushauri huu utasaidia sana tu. Kwani mimi ni mtu mzima, mtu mkubwa na akili timamu.
Hivi wewe kweli haya unayoyafanya unayajua? Unajielewa kweli mtu mzima kara wewe?
Mbona unanitusi? Yapi ninayofanya?
Hii biashara uliyoanzisha ya kuuza mabinti wa watu, hivi una nini wewe?
Mimi nimeuza mabinti.
Kibaya zaidi sasa, unataka kuharibu ndoa ya mdogo wangu kwa kumtafutia wanaume? Kuna Kwege wangapi?
Unajua dada unanichekesha sana wewe. Ina maana mimi nimuuze mdogo wako eh? Kwani ina maana ndoa ya mdogo wako na shemeji yako mimi niliunganisha? Mimi niliwakutanisha wala wawili shoga yangu? Mimi sikuwakutanisha. Wanapendana wenyewe wakaoana. Eh? Sasa itakuwaje mimi leo niende nikawauze? Mimi siwezi kumuuza mtu. Ndoa ya mdogo wako mpaka leo ina miaka mingapi? Eh? Hajapata mtoto hata mmoja, hata uchungu haujui. Unajuaje kwenda kule kwa yule bwana shida yake anatafuta mtoto? Nyumba shoga yangu zina mambo mengi, huwezi kuyajua yote kwenye nyumba. Shoga yangu tulizana tu. Kwanza nataka nikwambie, yule bwana kwa taarifa yako ana pesa chafu.
Kushinda Bakhresa. Bakhresa nini? Eh? Kama una wewe pia uko tayari shoga yangu twende kupeleke. Hata sasa hivi twende. Unasemaje?
Mtu mzima kama kijana mzuri, mtanashati, mwenye kujielewa. Eh? Watoto wa mjini wanasema gentleman. Sasa unaonaje ukiwa na mtu mbadala ambaye ataendana na wewe kuliko hizi za hapa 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 hapa, una sehemu maalum ya kutua wewe?
Kiukweli kwanza mimi niseme madam, nashukuru sana kwa kuziona sifa zangu. Kiukweli ni wanawake wachache wenye kuziona sifa za mtoto wa kiume kisha wakamsifia na kumzungumzia vile alivyo. Wewe umejitoa muhanga. Hii inanionyesha wazi kuwa nitakuwa maamuzi yangu wala sikuyakosea. Karibu.
Asante. Unajua nimekufuatilia sana, nimekufuatilia siku nyingi na kuelewa vilivyo. Sasa hii kurukaruka wewe utaimaliza lini? Mara uko kwa huyu, mara uko kwa huyu, mara uko kwa huyu. Mtu na uwezo wako na kipato chako, kwa nini usiamue moja tu?
Mimi labda nikwambie kitu. Siku zote mwanamume unapomuona hatulii na mwanamke, basi usiwe na mawazo ya kufikiri kuwa huenda hatosheki naye. Wakati mwingine sisi wavuvi, unapokuwa umekwenda kuvua samaki baharini na utakapokuwa umempata samaki wako, hata akiwa yule samaki wa kukunja yule, wengine wanaita sijui chuchunge sijui nini, basi dhumuni ya samaki huyu kama utapanga umle kesho, tayari utatamani kumweka kwenye hizi wanaita sijui oveni, yani vile ambavyo vinaleta joto. Sasa kwa kuwa wazo lilikuwa samaki wako umweke sehemu ya kupata joto, alafu umemweka kwenye ile sehemu, baada ya muda ukagundua samaki yule baada ya kupata joto anaganda, utagundua kuwa hili ni freezer, sio sehemu ya joto, ina maana ni sehemu ya baridi. Sasa vipi mvuvi huyu kubadilisha aina ya sehemu kumweka samaki wake, atakuwa amefanya makosa? Mimi siwachukii wanawake na siwabadilishi kama wanavyofikiria wewe kwa kupenda, bali nakutana na aina ya wanawake ambao hawana sifa ninazozihitaji. Anaweza akawa mweusi, mrefu, ana mvuto, ana nyama, lakini ukakuta bahati mbaya nyama hizi zimeishia juu, nikimaanisha kuwa hana mawazo endelevu kushuka chini. Unajua raha ya nyama za mwanadamu zifanane na akili yake, na unaweza ukapata hata huyo mweupe ambaye akaonekana na mvuto wa nje, lakini ndani ukakutana na nyasi. Nyasi unajua zina sifa mbaya, nyasi zinateleza, nyasi zinaangusha, na ndio maana hata viwanja vya mipira wanasisitizwa kupunguza nyasi ili wacheze katika ustadi mzuri. Sasa mimi mwanamume mtanashati kama ulivyosema, na ninavyozungumzia nyasi sina maana nyingine, nikimaanisha kuwa aina ya mapenzi ninayoyapata kwa huyu mtu unakuta tofauti na rangi ya mwili wake. Siwezi kukubali kwenye utafutaji wa riziki nipate tabu, kwenye kuburudisha moyo wangu pia nitumie tabu. Mimi moyo wangu mdogo, moyo wangu wa plastiki, hauhitaji joto la moto maana utayayuka.
Lakini kwa wewe ufananie, ndio maana nimekuja hapa kwa ajili ya jambo hilo.
Wacha bwana wewe. Mimi nikushukuru. Kiukweli nikushukuru sana kwa sababu wewe ni mwanamke ambaye umeamua kuvunja ukimya kwangu. Na imani tutaendana, maana hata rangi yako ya weupe na hii ya rangi yangu mimi ya Kitanzania, tukimpata mtoto tunampata mtoto ambaye ana rangi ya Afrikasti. Karibu sana. Hata mimi nilikuwa nakupenda, ila tu nilikuwa sijawahi kukuona, lakini kukuona leo kumenifanya nikupende baada ya maneno yako. Karibu. Baby. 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 Amka uende nyumbani basi.
Usingizi, naomba nilale kidogo.
Nisikilize. Hebu achana na masuala ya usingizi. Najua umechoka, lakini nyumbani utawapa wasiwasi. Umekuja muda mrefu. Koga, uende nyumbani mama akuone ili uondoe wasiwasi. Sawa?
Hapana, naomba nilale kidogo.
Come on baby. Hebu nisikilize basi, nisikilize. Leo nenda nyumbani, ila kesho ukija utalala. Sawa?
Naomba nilale kidogo mpenzi wangu. Nimechoka.
Nisikilize. Kumbuka kuwa mama umemwacha nyumbani na hajui wewe wapi ulipo. Kwa hiyo ikitokea umelala hapa au umepumzika zaidi ya muda huu, utampa wasiwasi, alafu utaniponza mimi. Maana inawezekana ukaenda kuulizwa ulikuwa wapi, alafu ukisema ulikuwa hapa, itaonekana kama vile mimi sikukuamsha. Sasa jamani, hivi kashoa aka tu jamani, kweli huwezi kurudi nyumbani sasa hivi? Hebu jitahidi basi, jitahidi. Utakuwa unanitisha, siku nyingine nitaogopa kukuita uje upige show juu. Nisikilize, nakupenda na ili uonyeshe kuwa uko pamoja na mimi, nikubali ombi langu. Kuoga uende nyumbani, alafu siku nyingine nitakuita, sawa? Na ukija utalala. Sawa. Mama wewe.
Mwanangu.
Shikamoo.
Marahaba mwanangu, za kwako?
Salama, vipi hali?
Ah, safi tu baba.
Ndio. Madam. Mama shikamoo.
Hapa kwema.
Kwema, vipi hali?
Mshukuru Mwenyezi Mungu.
Karibuni.
Tushakaribia. Asante.
Samahani. Dada, uliniambia utaniletea somo kwa sababu ya kumwandaa mke wangu mtarajiwa.
Naam.
Bila shaka atakuwa ni huyu mama, maana ndio sura ngeni kwangu.
Hiki kitu hapa, bonge la kwege. Huyu ndio tunayemtegemea mtaani. Huyu ndio mambo yote.
Mama, hivi kweli kumbe unafahamu pia na shughuli za usomo?
Ah, mwanangu. Tangu usichana wangu hizi shughuli nazifanya.
Wow.
Na wala sijatetereka.
Kiukweli mimi niseme kabisa sikuwahi kufahamu kama hii shughuli mama unaifanya.
Basi mwanangu, ndo shughuli zangu. Kwa hiyo hapa sasa hivi umama tunauweka pembeni. Sasa tunaingia kwenye usomo.
Sasa pia nikuombe msamaha mamangu kwa sababu tulizungumza kwa wewe ni mama yangu wa hiari.
Ndiyo.
Hivyo lolote ninalotaka kulifanya lazima nikushirikishe kama mshauri pia. Lakini kwa bahati mbaya dada hapa ameniletea binti, naweza kusema imekuwa ni ghafla mno, na nilipanga nimlete nyumbani. Lakini sasa kama unavyofahamu ujana ni maji ya moto, nikajikuta natamani kuoa mapema. Ndio nikaomba nipatiwe somo kwa sababu ya kumfundisha hapa hapa nyumbani, ili tukisema tunafanya ndoa basi mke wangu awe ameelewa kila kitu kinachohusu ndoa.
Kila kitu. Sawa mwanangu, na wala usiwe na wasiwasi.
Mimi nashukuru sana mama. Nashukuru sana. Nafikiri sasa ni wakati mwafaka nikuitie mkweo ili aje angalau apate mawili matatu kuhusiana na hili zoezi.
Ni sawa, lakini kabla hujanitia mkwe wangu mwanangu, ngoja kwanza nikupe kidogo. Umama kwanza uweke wapi? Uweke pembeni.
Haina shida.
Nifundie mwali, nifundie mwali, siku yake imefika leo, nifundie mwali.
Nimfundie mwali, nimfundie mwali, siku yako imefika leo, umfundie mwali.
Ha. Nasema nimfundie mwali, nimfundie mwali we, siku yake imefika leo, nifundie mwali.
Huyu ndio kwege ninayemjua mimi, upo?
Mama.
Ay, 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 ay.
Mimi kiukweli niseme kabisa sina shaka kabisa juu ya kazi yenu.
Umeona?
Baby. Baby.
Yes baby.
Njoo mke wangu mtarajiwa bwana, mambo yametaraji hadi. Mama vipi?
Njoo kaa hapa baby. Njoo, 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 njoo tena nataka nikutambulishe na mamangu.
Nasema siku yako imefika leo, utufundie mwali.
Undie mwali.
Kwege, siku yako imefika leo, utufundie mwali.
Tena muosha naye uoshwa eh. Mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu.
Dada, mbona nashindwa kuelewa nini kinaendelea jamani?
Mima huyo
Kwege, funda mwali, funda mwali, funda mwali.
uoga, shoga zangu ndo mmenifanyia hivi jamani.
Mama, mimi ndio mwenye naishi humu na ndio mwenye hili jambo niliomba uje mamangu kunisaidia. Sasa kama kuna jambo la kukuuliza lolote, umepata taarifa msiba labda, mimi ndio kuniambia mamangu. Eh? Mama vipi?
Zulfa mwanangu, Zulfa mwanangu, unanizalilisha mimi mwanangu.
Wewe.
Zulfa mwanangu, nitaonyesha wapi sura yangu mimi Zulfa mwanangu? Nilikwambia nini mimi Zulfa, lakini hukunisikia mie.
Mama, kumbe Zulfa ni mwanao. Sasa dada, fanya nini dada sasa?
Tena muosha uoshwa, mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu eh.
Unyamaze. Kaka, nisikilize. Tena unisikilize vizuri sana. Ili chezo hili Kwege alimuhusu, wala hajui chochote. Chezo hili tumelicheza watu wawili tu, mimi na huyu bibi hapa.
Wewe.
Ndio
Sasa imekuwaje jamani? Sasa mbona mambo yanakuwa yako hivi? Mimi huyu ni mamangu wa hiari mimi huyu. Sasa nini kinaendelea, mbona siwaelewi jamani?
chezo lilikuwa hivi.
Kwa sababu wewe ni mwanamke ambaye umeamua kuvunja ukimya kwangu. Na imani tutaendana, maana hata rangi yako ya weupe na hii ya rangi yangu mimi ya Kitanzania, tukimpata mtoto tunampata mtoto ambaye ana rangi ya Afrikasti. Karibu sana. Hata mimi nilikuwa nakupenda, ila tu nilikuwa sijawahi kukuona, lakini kukuona leo kumenifanya nikupende baada ya maneno yako. Karibu.
Mimi kuna kabinti nimekutafutia ambako unaendana nako.
Sio wewe tena.
Yaani huyo binti ana sifa zote za kuitwa mrembo, msichana, binti, mwana mwali mbichi. Huyo ndiye anayekufaa wewe.
Sasa unadhani anaweza kuwa na kasi ya 4G? Mimi nina kasi ya 4G. Hata sehemu kukiwa bondeni, basi mnara unakuwa uko juu. Network muda wote inafanya kazi, data ikiwaka tu zinakuja tu.
Basi huyo mtoto yuko vizuri,
Wacha wewe.
ana sifa zote unazozihitaji na usizozihitaji.
Wewe. Unajua kwa haya maneno yako mimi nataka nikupe cheo kabisa. Wewe ni daktari. Maana daktari ni yule mwenye sifa ya kujua maradhi ya mgonjwa wake, kisha akajua aina ya dawa ya kumpatia ama nesi atakayemsaidia kumpa tiba. Wow. Nakupongeza kwa hilo dokta, uko vizuri. Karibu. Ulikuwa wapi siku zote jamani?
Haya, asante.
Jamani. Kumbe yale yote ambayo ulikuwa unayafanya kuzungumza kwa utaniletea, kumbe ilikuwa tu ni michezo jamani.
Zulfa mwanangu, ulikuwa unataka nini kwangu mwanangu? Nilikuwa nakosa kukupa mwanangu. Nilikuwa nakihitaji nini mwanangu? Nilikuwa nakosa kukupa mwanangu. Sura yangu nitaipeleka wapi leo? Sura yangu mimi nitaipeleka wapi leo? Kama kweli kiliocho kinguoni mwako jamani.
Hebu nisikilize wewe Kwege, tena unisikilize kwa makini.
Ndio.
Kwege, haya umeyataka mwenyewe, umeyataka mwenyewe. Sie wewe ulikuwa unachukua wake za watu unampelekea yule bwana? Sie wewe ulimchukua mdogo wangu ukampeleka kwa wanaume? Huyu unaionaje? Niliumia Kwege, niliumia. Unachukua vibinti binti vya watu unavipeleka, visichana vidogo, wazazi wao wameumia, umewaumiza kweli yani. Sasa hii stahiki yako.
Nisa jamani, naomba mnisamehe jamani. Naomba akina mama zangu mnisamehe jamani. Sitarudia tena mie mwenzenu kufanya kitendo hicho jamani. Inaniuma mimi. Mimi mwenzenu inaniuma mwenzenu inaniuma mimi. Inaniuma Zulfa, inaniuma Zulfa.
Mama, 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 samahani. Samahani, samahani sana mamangu. Pia naomba niwaombe msamaha mama hapa pamoja na dada. Mimi nisamee bure kwa kutembea na mdogo wako, lakini sasa haya ambayo mmeyafanya yamekuwa ni mazito sana. Mimi ni mamangu huyu. Mama, mama, naomba unisamee mama. Kiukweli mimi sikujua kabisa kama huyu ambaye ameletwa hapa ni binti yako. Lakini pia mama, naomba niseme ukweli kutoka kwenye moyo wangu. Haya mambo ya kupita pita kuchovya chovya kote mama yangu, kiukweli mimi sasa naona hapa ndo Kigoma hapa. Kwa kweli kabisa mimi naona kabisa hapa ndo Kigoma. Wanasema kila kufuli na funguo yake. Mimi ndo kufuli yangu mama, funguo ikiingia humu imekaza kabisa. Imekaza mama, yani kiukweli mimi mama naomba tu ridhaa yako niweze kumuoa Zulfa.
Unatamka nini?
Mama, najua
Wewe uje mwe mtoto wangu huyu na madevu yako na weusi wako uliokuwa nao na miguu ilikuwa mitende hiyo kama sijui mdudu gani. Umwe mtoto wangu mzuri? Haiwezekani. Zulfa, Zulfa, sitaki uolewe. Sitaki uolewe na mzee huyu madevu.
mama, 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 huu ni muono wangu na tayari mimi nimeshatubu.
Nishakwambia.
Mama, mimi kuanzia leo sitaweza kuyafanya yale. Kumbuka kuwa wewe ndio ulikuwa njia kubwa ya kusababisha mimi niyafanye. Na Zulfa ndio chaguo langu, si eti Zulfa?
Mama, kwa kweli naomba tu niolewe naye.
Mama.
Nimempenda mimi.
Unasemaje?
Mama.
Baba, mimi nitakufunga. Utaenda kunyia debe baba, mwanangu mwanafunzi huyo baba.
Mama, ukimfunga na mimi nitajiua.
Mimi nampenda Zulfa na wenyewe tunapendana, sisi tunaendana mama, kama unavyotuona. Siku zote wanasema kuwa mtu mnene wake ni mwembamba. Mama, mimi hii ndo kufuli yangu mama yangu, tafadhali mama, naomba utupe ridhaa yako. Mimi nitatulia mama na kuhakikishia tu mimi sasa hapa ndo nitakuwa nimefika. Sitoweza tena kupokea mwanamke yoyote. Zulfa, mwambie mama ni jinsi gani nakupenda Na mwambie pia hata mimi ndo nimekufundisha na nilio.
Mwanafunzi huyo.
Mama, mimi nina pesa. Kumbuka kuwa pesa inaongea chochote. Pesa inabadilisha mlima kuwa bonde. Kuhusu kusoma hilo niachie mimi, nitalimaliza mimi, nitalimaliza, halina shida. Zulfa, si ndio eti Zulfa? Zulfa ameshakubali, Zulfa ameshakubali. Ni wewe tu kusema sawa. Mama, msikilize mwana.